Yes, na ndugu mtazamaji wa BIN K TV, ni wako Bin Said Mwanza. Tulikuwa kwenye break na tumerudi tena. Niko na mgeni ambaye ni Mami kwenye studio na tunaongelea kipindi cha wakina dada hapa kuwa wazuri kwenye Facebook, Instagram, Messenger na Twitter kwa kuposti picha zao ambazo ziko na mwonekano mzuri, lakini kufika ndani unakuwa ni mwonekano mbaya sana, yaani hauwezi ukatamani kuingia miguu wazi. Kwa hiyo ndo kipindi ambacho tunaendelea nacho. Niko live kwenye Facebook na bidada pale yuko Facebook pia live. Kwa hiyo unaweza pia kama huu rafiki yake kwenye Facebook, basi msikilize ambavyo anashuka na maneno kwenye BIN K TV. Eh bwana, mami uko tayari?
Ya, niko tayari.
Uko tayari? Eh bwana, mami akiolewa atakuwa ni hatari kabisa.
Ndio.
Yaani ana sauti yake ni hatari. Yaani sauti ni hatari. Yaani sauti inachongwa hapa. Okay mami, tuendelee na kipindi chetu ambacho wanawake wako wazuri sana kwenye Facebook, lakini ndani mazingira yao inakuwa ni mabaya sana. Kwa hiyo wewe unaweza kuwashauriaje sasa kama unaona kwamba msichana nyumbani kwao kuko uchafu, wewe unamshauriaje kwa leo?
Yaani mimi kwa upande wangu ninaweza tu kuwashauria kwamba ukiamua kuishi maisha ya Facebook, hakikisha ndani kwenu au ndani kwako uwe msafi pia. So mgeni anafika kwako anafinya pua, wala mgeni anafika kwako anatamani kutapika. Hapana
Yaani anatamani hata aende haraka hivi.
jamani. Vipi safi mzima? Karibu kwenye kiti. Unajua sasa tunaenda za kazi na nini. Unaona? Yaani anaongea yale maneno ya, yani anafupisha fupisha ili mradi tu achomoke aende. Akifika pale nje lazima ateme mate. Sema tu mle ndani mle. Sijui kama ishi watu au ni wa, nikisema kabila wa ndugu zetu sababu tumeshawazoea, wanasema kama tuna ubaguzi. Lakini watanisamea tu kwa leo kwa sababu tumeishi nao kambini.
Okay.
Sasa nasema hii nyumba kwa sababu tumezoea kutumia lugha. Unaona? Yaani unakuta mwenyewe lakini akivaa akitoka nje utampata yes, amependeza. Anastahili kuwa mke wa bosi wangu Bi Said Mwanza.
Okay.
Unaona? Anastahili.
Okay.
Lakini tu ukiingia ndani unafunga pua. Marusha kwa bize kwenye simu. Halo. Nichwe. Sasa kuna yani ile mazingira pale haijakufurahisha. Tuseme kiufupi kwamba wabadilike. Mbele kwanza kuposti picha zako kwa Facebook. Yani kuna mitandao yote ya kijamii. Hakikisha kwanza munyumba mwako unapoishi kwa mazingira, yani mazingira yawe mazuri sana. Sawa. Na unajua hii tatizo tena inakosi wakina dada siku. Ndio maana unakuta ndoa mingi zinavunjika. Kwa Facebook wanaposti kabisa, ukasema da ile couple ni mzuri sana. Lakini ndani wanapigana, huwezi amini.
Sasa wanapigana kwa sababu ya uchafu ama wanapigana kwa tatizo zingine?
Wanapigana kwa sababu ya uchafu. Unaona? Unakuta binti bado yupo kwao, anatafuta kila njia ili apate mume tu atakayemuoa. Akishaolewa anasema asante Mungu kwa sababu nifanyaje? Nimeolewa. Hata kuna wazazi wanasema nimeshukuru Mungu ameolewa. Yaani amenipokea mzigo. Nimemshauri sana, nikamshauri imeshindikana. Afadhali. Utakuta mama, yani utakuta mzazi wako anafanya gharama kubwa, anakuandalia vitu vya mingi sana. Wewe mtoto utasema mamangu ananipenda. Hapana, hajakupenda. Yaani ameshukuru umeondoka kwa tabia zako, kwa sababu zimeshindikana. Yaani kila kitu ni wewe. Kupika hujui, kuosha vyombo hujui. Kazi yako ni kupaka tu makeup na kujirusha basi. Ndio kazi ambayo mtu anayojua. Lakini vingine vyote vile ama mai wewe fanya tu, nitakusaidia baadaye.
Unacheza unacheza, biashara vinaisha. Sasa kule sasa utakapokwenda kule utakuta mwanaume ni msafi. Unaona? Wewe mwanamke wewe ni kituko. Unakuta mwanaume yani ana marafiki wengi, sio chini, ana marafiki mfano marafiki 10 ni wengi sana, watano ni wengi sana.
Mhm. Mhm.
Sawa? Yaani kila kitu unachokiona kimeenda vizuri sana. Unaona?
Okay.
Unakuta mume anafanya kazi, wewe mwanamke hebu fanya kazi basi. Na mtoto bwana anisumbua kulia, na hii mimba yangu imeshakuwa, nikizala nitafanya kazi. Mungu anakusaidia, unazala, kila kitu unafanya vizuri. Mfano mtoto ananeneza mpaka mwaka na nusu, wewe uko tu hapo. Yaani mume wako akuze kila kitu, akuze nianzani yale mambo yale ya ndani, yale mambo ya kujuu, akuze kiatu, akuze mafuta, akuze nini. Sasa ukikutana na mwanaume kimbaumbau, hata kuze hata kitu. Utapenda tu posti ili uwachome marafiki zako roho, eti umeolewa, unachukua rangi una edit. Kariki mzuri fulani kwake amependeza kweli. Lakini ukimwona live kituko. Mfano nilienda kwa Ayoa Dimbo Kukilio.
Mhm.
Kuna watu wengi ambao wameolewa pale, marafiki zangu.
Mm.
Ikilio kia dada tu mpendo Martha huyu. Nilikuja kuangalia hivi live, nilicheka sana.
Okay.
Nilicheka. Nikasema tu huyu hivi ameolewa, aidha ameenda kushindikiza wale wenye waliolewa. Mkibaba anasema baele echa. Wale echa wakonjo tu wakonjo. Unaona? Unakuja kumwangalia ku Facebook. Fulani na bwana yake yako sawa kweli. Ana rangi mzuri ya ku Facebook.
Okay.
Nani? Lakini unakuja kumwangalia sasa live. Unasema nataka kwanza nyumbani mama, acha kwanza nikae nyumbani, sitakuwa na haraka. Unajua sababu ni nini? Yupo golikipa. Chumbani uwe golikipa. Kibaraza uwe golikipa. Yaani upendi, yaani ni we, na leo tutakula nini? Chukua hela kidogo.
Okay, labda tu nirudi tena kwa nyuma ama ambapo tulikuwa, mada ambayo tulikuwa nayo ni kwamba kwa nini wanawake hawasafishi ndani? Yaani wanajisafisha mili yao lakini hawasafishi ndani. Ndo mada ambayo tuko nayo ama ndo kipindi ambacho tuko nacho. Kwa hiyo hapo unakuwa unaelekea sasa kwa ambao wameolewa na sio wale ambao bado hawajaolewa. Kwa hiyo sisi tuko hapa. Acha kwanza niende na wewe. Vipi wewe, nikiingia ndani kwenu kabisa nitaingia na shoksi ama nitaingia na kiatu?
Ukiingia kwetu, kwetu mimi, mwetu, rafiki yangu, wewe ingia tu, utapapenda sana.
Mm. Ah.
Sawa? Wewe kwa roho yako yenyewe tu utakusuta.
Okay. Itanisuta nivae kiatu. Ah, nivae kiatu, sio kuvua.
Sasa ni kupenda kwako. Unaona?
Ah, sio kupenda kwangu, maana wewe unasema roho yangu itanisuta.
Kwanza utakatifu.
Roho yangu ikinisuta nitasema ah, hapa kuna uchafu zaidi, acha niingie na kiatu.
Hapana.
Hey.
Kwetu sisi, mwetu sisi hapana.
Unajua watu wanawekaga tapi, wanaweka tapi lakini ile tapi inakuwa ina maana.
Ndio.
Okay. Inakuwa inasababisha tu nimeweka tu na mimi tapi ndani. Unaona? Lakini ile tapi haijawahi kupigiwa nini? A vacuum hata siku moja. Unaona? Sasa hiyo inasababisha kwanza watu kuwa ni wabanizi wa pesa. Unamkuta mtu ana vacuum, anafajia na ufajio kwenye tapi. Sasa wewe unafikiri huyo kabisa atakuruhusu uingie na shoksi? Hata kuruhusu. Unaona? Kwanza ile tapi inapigwa na mashine, yani kuvacuum, yani kupiga usafi kwenye ile tapi inakuwa ni mashine. Kwa hiyo wewe hujanunua ile mashine, utaisafishaje?
Unajua kama kuna tapi aina mbalimbali.
Okay.
Sawa?
Mhm.
Niseme kwanza mwetu.
Ah.
Sawa?
Kabla sijavuka huko.
Okay.
Mwetu sisi.
Usisemi mwangu, maana mwangu unavaa kiatu kabisa.
Hapa lapo taongelea, nimesema makosa.
Kwangu unavaa kiatu. Mi kwangu mi nimesema kabisa, bane, kwangu unavaa kiatu ambayo nafikiri mnanisikia kwenye Facebook, nimeweka mumuone Damami huko. Mi sitaki mnione. Mwangu unavaa kiatu.
Hebu chuka kwanza nikuchane wewe kwanza. Sawa.
Okay. Usinichane mimi, si tunaambia ambao wanatuangalia.
Unakimbia. Unajua wewe ulisema kama ukiingia mwetu ukiingia utafurahia show. Kiaje?
Okay.
Kwetu sisi tuna usafi. Tuna usafi wa hali ya juu.
Okay. Kwenu kuna usafi na ndio maana unapenda wenzako wakuwe wasafi kama wewe.
Yeah.
Ili siwapi tabu kwenye ujumba ambapo wataenda.
Ndio.
Unaona, kuwa na mwenza wake, mwenza wake atamfurahia sehemu ambapo analala pako safi, pamesafikana, sehemu ambapo anaikaa kama barazani pamesafikana pia. Akiingia jikoni pia drawer ziko vizuri, nikimaanisha kabati, tunazoea kuita kabati sisi.
Ndio.
Zipo vizuri, jiko kiko vizuri. Unaona, unamkuta mtu mwanamke anapika ugali lakini vya ugali vimeingia kwa jiko, lakini hajatoa nini? Vile vya ugali ama wali imeingia kule. Alafu bahati mbaya anapika ile moshi ina nani, unakuta tule tudude tule tunakuwa tunalia. Unaona, hizo zote ni sababu ambazo wanawake wetu wanajisahau. Unajua kitu kingine ambacho mimi naweza nikawashauria ni kutokuwa na wakaka wakali, ama wakaka wote ambao unakuwa nao ni wa kawaida, yani
Hapo hapo, stopisha hapo hapo. Ukisema eti kutokuwa na wakaka wakali, hapana.
okay.
Sisi mwetu, acha nikupe mfano. Sisi mwetu tupo wanawake watupu.
Sisi mwetu tuko wanaume watupu.
Sawa? Sawa, kila kitu tunaenda taratibu. Sawa? Unajua kama mgeni akifika kwako, sawa? Kitu cha kwanza kutazama ni wapi?
Eh bana, tuko break, tunaenda kwenye break alafu tutarudi tena na kipindi chetu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo baki na sisi kwenye Facebook, na pia kama hujasubscribe kwenye channel yetu ya Facebook, ya Instagram, basi kuwa na muda wa kwenda pale kwenye BIN K TV Online, basi subscribe, finya kile kikengele ili ukuwe wa kwanza kupata video zetu kwenye YouTube channel.